Yes, mara baada ya kumalizia kwa tamasha la siku ya wananchi, wanayanga ndio hawa wakiwa na uzi wao maridadi kabisa wa nyumbani. Leo umeweza kuwatazama wachezaji, usajili mpya uliofanywa na kikosi chako, pengine unaona kwa usajili uliofanyika hivi sasa na kile ambacho nakifanya wanawatendea haki wananchi?
Kuhusu kuwatendea haki wananchi, wote tulikuwepo, tumeprove uwezo wa wachezaji waliokuwepo, ingizo jipya la wachezaji wapya. Hakuna cha kulalamika, wachezaji wana uwezo mkubwa sana. Ukiangalia kilichotokea leo ni mistake ambazo kwenye mpira huwa zinatokea, lakini uwanja uliinama. Nikwambia unitajia attempt za Vipers kwa lango la Yanga hautaona. Yani zile ile tunasema threat zile hazikuwepo kwenye lango la Yanga. Kwa hiyo makosa yametokea, tumepoteza, lakini brother tuna kikosi. Yaani Yanga ina kikosi ambacho yawezekana mimi tangu nizaliwe hiki ndo nakuja kuona kikosi kinachoenda kufanya tishio. Acha cha Unbeaten kilichopita, hiki kikosi ni tishio.
Lakini unaona Young Africans pengine kuna jinamizi gani ambalo bado inaendelea kuisakama pale? Tunaona wana kikosi imara lakini bado wanapoteza mchezo.
Ukisema jinamizi unakosea. Hakuna jinamizi lolote Yanga Afrika. Angalia kikosi cha leo, kimecheza kikosi cha kwanza wakatoka wakaingia kikosi cha pili. Nabi angesema sasa ana first yake 11 ile clear, hii hapa first yangu 11. Na iweka inaenda kucheza mchezo wa mashindano. Yaani najua kabisa hapa do or die, nahitaji matokeo au ni ligi au ni mtoano. Vipers alikuwa toki. Wachezaji wamefanya mazoezi magumu, wamechoka. Leo wanakuja inabidi kila mtu aingie acheze. Na kila mtu aliyeingia ukiangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja, kama wewe ni mwanamichezo utakubali kwamba Yanga ina kikosi. Sasa hivi ni kutafuta timu, ila kwa mchezaji brother watahangaika sana NBC.
Usajili uliofanywa ndani ya Young Africans leo, mchezaji gani ambaye amekukosha kweli kweli kutokana na performance ya mchezo mzima wa kirafiki?
Nafikiri yule yule ambaye ametufanya sisi tusijutie kutoa shilingi 10,000. Inawezekana matarajio wengi walikuja wakimtazama Aziz Ki na mimi nikiwemo, lakini leo Aziz Ki brother anaondoka na kikosi chake, anaondoka na kijiji chake. Mwenyewe ameapprove kwamba sio mchezaji wa mechi moja au mumsubirie. Umeona anashika, anapelekwa chini, anakokota, anaenda. Mambo aliyofanya tumeapprove. Kwa hiyo Aziz Ki ameprove kwamba ni mchezaji wa daraja la juu. Bigilima anamuona alivyoingia, pasi zake zile pale chini, umeona jinsi palivyotulia. Kwa hiyo kiukweli Aziz Ki, Bigilima na I'm so happy. Yani nimeenjoy, sijajutia 10,000 yangu. Na kuhusu kiingilio nimeona watu wengi wanalalamika brother. Arsenal unaingia kwa dola 100,000. Unaingia kwa dola 150,000. Umeona? Leo shilingi 10,000 alafu sisi tumeshatoka huko. Yaani angalia wachezaji walioko Yanga, angalia jinsi ligi yetu inavyoenda, alafu uende kuweka kiingilio cha 5,000 brother, are you serious? Hapa inatumika pesa. Shilingi 10,000 kitu gani? Shilingi 10,000 kisha change hamna. Kwa hiyo to me, nawapongeza sana viongozi wetu. Wameangalia level tuliofikia. Yaani leo jana naangalia kwa Millard anasema ameuza tiketi 48,000. Ina maana kwa 10,000, kwa 10,000 tu acha 300,000, acha 150,000. Unazungumzia zaidi ya milioni 480. Unanielewa? Hiyo ni kwa 10,000 tu. Kwa hiyo kitu ambacho tumekifanya leo kama mwananchi, I'm so happy kwamba nachangia timu yangu, naona maendeleo ya timu yangu, wala sijutii kwa 10,000. Yaani sijutii. Yaani ni pesa ndogo wametufanyia kwa kiwango cha chini kabisa kulingana na status ya ligi yetu ilipoenda. Kulalamika kwa 10,000 brother ni makosa. 5,000, 5,000, 5,000 tuwaachie makolo na wenzao huko. Lakini kwa mwananchi 5,000 kwa timu ile 10,000 ni sahihi, ni sahihi brother.
Timu unaiona ikiwa tayari kuelekea msimu unaofuata?
Iko kwa asilimia 100, kwa asilimia 105 timu iko tayari. Kilichobaki ni Nabi Cedric Kaze na benchi lake la ufundi kutengeneza timu, kwa sababu tayari wachezaji tunao, ni kutengeneza timu. Leo umeona wamecheza kabisa wachezaji wote wote. Sasa tunahitaji tuangalie hii ndio first 11. Yaani tarehe 13 tunaingiza na first 11 brother. Ni Ayoma, ni online kubwa sana hii. Ni moja ya kituo kikubwa sana cha online, nafuatilia. Tutakuja kukutana hapa tarehe 13.
Inshallah.
Shukrani.
Bwana, moja kati ya mashabiki wa Young Africans leo mara baada ya kumalizia kwa mchezo wao, na hiko ndicho ambacho wamekizungumza zile hisia zao mara baada ya kumalizika kwa mchezo huu. Endelea kufuatilia Ayoma TV. Shukrani sana.